Ambao wamejihusisha na suala la kutoboa bomba la nchi nne na kujiungia maji, kwa hiyo nchi nne kwa nchi mbili, na kujihusisha na mchakato mzima wa umwagiliaji, suala ambalo kusema ukweli limezua changamoto kubwa na malalamiko makubwa ya wananchi juu ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama. Kimsingi mamlaka ya maji tumesikitishwa sana na tukio hili kwa sababu sasa hivi kiujumla Zanzibar tupo katika harakati za kuhakikisha tunakabiliana vyema na mahitaji ya maji ili kuweza kuboresha huduma kiujumla. Lakini kwa hali ya masikitiko ndo unakuta watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu kama haya, kutoboa miundombinu ya maji na kujiungia kwa suala zima la umwagiliaji wa mboga mboga. Hili tukio limetusikitisha sana. Sasa naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakumbusha wananchi kwamba huduma hii ya maji, first priority ama kipaumbele cha kwanza ni kwa wananchi kwa matumizi ya majumbani na si vinginevyo. Sasa hatukatai kama mtu atatakiwa au mwagilie mti wake, lakini at least kufata zile taratibu, kwa mfano kuchukua maji at least kwa ndoo na kopo halafu ukamwaga, lakini si kwa kutoboa bomba la nchi nne ukaliunga na nchi mbili halafu ukaacha maji kuelekea kwenye mboga mboga masaa 24. Huku kila mara tunapokea malalamiko wananchi, huduma haifiki vizuri, imeonekana ya kusuasua, hii imekuwa ni shida. Kwa hiyo tunawakumbusha sana wananchi wafahamu kwamba kipaumbele nambari moja ni matumizi ya nyumbani. Sasa hivi sisi tunajipanga katika kuboresha huduma ya maji, lakini unakuta vitu vya ajabu ajabu kama hivi vimekuwa vikijirejea mara kwa mara. Na sasa hivi tumeona baada ya kadhia hii kutokea maeneo ya Kiwapwa, maeneo ya Ziwani, maeneo ya Barawa, Jitenge na Mchanga Kwale, kote kumekuwa kuna malalamiko mara kwa mara, tunapata taarifa huduma haifiki vizuri, huduma inasuasua, lakini hatimaye tunakuja kukuta vituko kama hivi. Kwa hiyo sisi kama ZAWA, baada ya kutusikitisha jambo hili, hatua ya mwanzo kwanza tumefika katika eneo na tunamshukuru Mungu tumechakarika na tumekata ama tumeondoa kabisa ile hali halisi ya uharibifu na tumerejesha huduma kwa wananchi. Lakini hatua ya pili tumefika katika vyombo vya sheria ili huyu mhusika wa kadhia hii baada ya kujitosheleza tutamfikisha katika vyombo vya sheria ili kuweza kujielezea kwa kina kuhusiana na kadhia yake aliyoifanya. Niendelee kuwakumbusha wananchi kwamba tushirikiane sana na ZAWA katika kukabiliana vyema na vitendo vya ajabu ajabu kama hivi.
Tuwe pamoja na kuisaidia serikali, tuwe walinzi katika mradi wetu huu wa maji ili kuona kwamba popote pale mtu anaunga maji kinyume na taratibu au kumwagilia, basi tuweze kutoa taarifa kwa shehia. Lakini pia niwaambie wananchi tuendelee kufanya subra, serikali yao inafuatilia miundombinu hii ya maji na kuona kwamba na kutatua kabisa au kuondosha kero hii ya maji. Lakini pia niombe serikali kwamba hawa ambao wamekuja kuunga maji na yakaja yakakatwa wakarudia tena kuunga, basi niombe kwamba wachukuliwe hatua zinazofaa mara moja ili iwe ni funzo kwa wengineo.
Maji ni uhai. Kwa hivyo tumekuwa tukisema sana serikali serikali, lakini kumbe tumeona si serikali, ni wenzetu walikuwa wakitudhulumu miaka yote hii, ni wenzetu walikuwa tukidhulumu. Ni kuona kwamba maslahi binafsi, mtu anapigania maslahi binafsi, lakini anasahau mahitaji ya kudumu ya zaidi ya watu 1000. Tumeona sote presha iliyokuwa ikienda huku. Sasa ikiwa presha ile yenda huku tu, wewe unadhani huku kutabakia nini tena?